Warembo namtaka kwenye DM, wanakuja wenyewe. Sawa bana. Ndio maana amekuambia maex zake wote ni machizi wake. Na amuonesha mfano. Aliongea na Sara, mmeona?
Video call.
Yes.
Sara anasemaje sasa? Sara anasemaje?
Sara aseme nini? Aseme nini? Mambo vipi? Poa, fresh fresh. Unaendeleaje? Poa. Maisha yanaendeleaje? Good good. Full story. Maisha mengine yanaendelea. Story tusimchizi. Kwa hiyo unavyonipigia simu unataka nini? Si story tu. Au unavyokupigia simu si mambo vipi? Poa. Umeamkaje? Fresh. Maisha poa poa. Imeisha hiyo. Kuna kingine? Tuongee nini?
Labda kwa nini Harmonize hajamzungumzia Kajala? Amemzungumzia Sara.
Achana nao bwana. Nenda kwenye Mange Kimambi, uende kwenye hapo kule kuona watu walivyoharibu, walivyochafua hali ya hewa huko. Sasa kuongea hapa. Yote ninayo hapa. Tuli kwa sababu tayari kwetu tumeshapepea sisi. Sasa nimzungumzie kwa sababu tukazungumzia Harmonize ameshakwambia kuna watu nimeshacha kuwazungumzia, unawasikia? Wafanye mambo yao. Na kwa nini kila media hawawezi kufanya mambo bila Harmonize? Yaani kuanzia media, nyinyi online nyie, yaani wote hamwezi kuhoji watu, hamwezi kutafuta story bila kumzungumzia Harmonize. Why? Maana yake Harmonize kama maji ya kunywa, basi mzungumzieni vizuri, basi mpate content vizuri. Mimi nikikaa hivi usiku nikiangalia zile peji za udaku zile zote ni Harmonize. Nikiwaangalia nyinyi waandishi nyie wote wa Tanzania hapa, wote Harmonize. Toka mwaka jana nyinyi mko na Harmonize tu. Basi Mwambino wako mmemsahau. Anafanya mambo mengi mikoani huko, anaingia na show, anafanya nini, anafanya nini, lakini haku kwa sababu gani? Hana upepo. Sasa kwenye upepo huku tumieni vizuri basi, sio mnamuongelea ongelea vibaya mtoto wa watu. Mmesoma sijui. Na wewe mwenyewe uache vile vile kukutana na watu ambao sometimes wameshakula gongo zao huko wanaongea ongea vitu ambavyo vipo. Waangalie namba zinavyosoma. Unajua sometimes usiseme Harmonize, no, nenda kwenye namba. Umeelewa sijui? Nenda kwenye namba. Juzi kati hapa
Ile chati.
Wametoa chatting na kutoa kwenye muziki kwanza kati ya Messi na Ronaldo. Maana nyinyi mnafuatilia muziki tu.
Ni Messi na Ronaldo.
Mkiamshwa usiku kuhusu michezo hamjui. Mnaelewa sijui? Mnaenda kuwahoji watu kwa namjua Messi nice tu. Messi na Ronaldo kwa namba. Namba. Messi kampita kila kitu Ronaldo. Miti Messi unajua. Kampita kila kitu Ronaldo. Ila kwenye namba ya magoli tu. Umeona sijui? Sasa Messi anajua, Ronaldo anajua. Sawa, wao wanacheza mpira tunawaona. Twende kwenye fact, tunachambua. Umeelewa sijui? Sasa waandishi wa mchongo wanatakiwa kwanza wajifundishe muziki wa Bongo Flava umeanzishwa na kina nani. Ukishajua hilo, huwezi kupepesa macho unavyokuja kuwahoji watu, huwezi kupepesa macho unavyokuja kuzungumzia muziki au unavyokuja kumzungumzia au unavyomchambua mwanamuziki. Sawa? Sisi tunafuatilia muziki toka kipindi tunasoma darasa la kwanza. Juzi mimi niko darasa la kwanza, mwanamuziki ni nani hapa? Mimi sana huyu hayupo kwenye ramani, bado Dubai. Sijui alikuwa nani, mimi sijui. Lakini muziki ulikuwepo. Sawa? Ndio maana hapa kuna watu wanajifanya mimi. Wewe vipi? Wewe umeshawafikisha hapo, kuna wenzako watawafikisha zaidi. Lakini bado kuna mtu anajifanya yeye ndo king hapa. Hataki kupitwa, hataki kushushwa kwa namba, ana force kila kitu aonekane yeye ndo mkubwa. Wakati namba zinaonyesha kwa Harmonize. Umeelewa sijui? Lakini kwa sababu una jopo kubwa la watu la kukusifia, haya, sifianeni ujinga. Lakini tukienda kwenye namba, wazungu wanaleta chat za namba zinazoeleweka. Wabongo wanasifiana ujinga. Hiyo ndio Bongo Flava. Lakini Bongo Flava unavyokuja kumchambua mtu au unavyochambua show ya mtu, ukichambua show ya mtu, mtu anayekusikiliza ajue kabisa yes, kaongea point za msingi. Kweli tiketi mtuambia zimeisha, tiketi hazikuisha. Kweli mtuambia ndani kuna watu, ndani watu hamna, na tumeona vitu vinafanyika hapa mjini. Sasa tiketi zimeisha. Okay. Ronaldo alivyoingia ligi kuu ya Italy. Yaani Ronaldo alivyosaini tu pap Juve, msimu mzima wa ligi kuu ya Italy tiketi zimeisha. Maana yake hata ukitoka kwenda kwa tiketi huwezi kuingia ndani. Yaani msimu mzima tiketi zimefanyaje? Zimeisha. Msimu mzima wa ligi kuu miaka hiyo miwili. Kwa sababu gani? Lakini Ronaldo anavyoenda kucheza na timu uwanjani, watu wanajaa. Sawa. Lakini kuna table zile zingine zile au viti vile vingine vile. Wewe umeshalipia PTV na familia yako. Hata kama usije wiki mbili au mwezi, akae mtu. Ndio aje mwandishi, Ronaldo anacheza, hamna watu hapa. Hamna watu wakati tiketi zimeshaisha msimu mzima, mpuzi wewe. Mtu amekaa na familia yake anakula bata leo, hataki kuja kuangalia mpira. Labda anaenda beach, labda mechi ya leo haijamvutia. Sawa bana, aenda beach kula flavor yake. Kuna mechi nyingine anakuja. Ile table ukilipia PTV msimu mzima akae mtu yoyote. Mpaka ligi inaisha. Labda uende kule ukaandike bana, mimi nimepata tatizo na zangu nyumbani, table yangu uzeni.
Sasa kwa nini anatokea mchambuzi mmoja anasema mapungufu ya show ya Harmonize? Harmonize alikuwa na show pale. Tiketi ziliisha pale. Wa balance story. Alafu nikimwangalia jamaa anaonekana kama mtu fulani, lakini madini kichwani zero. Yaani sisi wengine sisi tuko huko tunapiga madini ndio tunastahili kukaa sehemu kama zile. Alafu kuna nganga tu wengine wanakaa sehemu kama zile wanaharibu media. Sababu mwisho wa siku media inaiharibu ile. Unaongea vitu vya ovyo.
Tutegemee kumuona Harmonize anarudiana na Sarah
Hata siku moja. Usitegemee Harmonize anarudiana bleach la Kikongo ambaye ni Kajala, usitegemee. Usitegemee Harmonize anarudiana na nani Irene, nani Jacqueline Wolper, usitegemee. Usitegemee Harmonize anarudiana na Sarah. Tena huko ndo toa kabisa. Tumemkumbusha kuna kitu chetu anacho kwake.
Baada ya video call.
Tumemkumbusha kuna chetu anacho yeye. Sio kupiga piga tu simu za kijinga jinga. Tunampiga bosi Yolo huko yuko Rwanda huko. Tunampigia Mobeto yuko hapa yuko hapa Bongo, Mobeto njoo nyumbani hapo tupige story. Si fresh, si BFF wake. Anakuja chapo mjengoni. Tunapiga cheers, tunapiga soda, tunakula nyama na kula kitu, yanapita hivi, yanapita hivi. Maisha yanaendelea. Tumpige simu yule kunguni wa nini sasa? Tena sikiliza, usinitajie tena huyo Sarah hapa. Msikize kwa Harmonize huko huko. Alichomfanyia yule Harmonize mimi sasa sitaki kumsikia hapa. Sawa? Yule ni mbungo. Akikuuma unalazwa siku hiyo hiyo malaria. Na malaria moja sio mawili.
Umpendi shemeji yako?
Wote si wataki kuwaona. Wote wamemtenda vibaya. Elia huyu nani huyu?
Kajala.
Ah, we. Ai, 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 ai. Kuna ndoa hapa zimeoana lakini wanavumiliana tu. Kuna mambo oya, kwenye mahusiano kuna vitu vingi.
Mahusiano.
Kwamba ni heshima na kuaminiana basi. Lakini ukisema uanze kumchunguza mkeo au mke aanze kumchunguza mwanaume, ndoa haichukui hata mwezi.
Kwa hiyo ndoa za kuchunguzana ni shida.
Unaona hii simu hiyo? Mimi simu ashiki mpenzi wala mke.
Eh?
Kuna mipaka yake. Sasa wewe simu yangu ya nini? Ukiona baby I love you, hujapandwa na pressure. Ukitaka kuchukua simu yangu nakwambia chukua. Ila utachokutana nacho humo tusipigane kelele. Ndio maana niko na wewe hapa ninakuheshimu.
Kwa hiyo hujatulia kwenye ndoa.
Nakwambia hivi, sio kwamba sijatulia. Kama ningekuwa sijatulia, maana yake ninavyokaa naye au sio bana, hawezi kuona vitu vya kijinga. Ila mimi mara nyingi sina utamaduni wa kufuta message. Kwa sababu hapa mjini kuna wengine wanaku DM, baby nakupenda, napenda hivi, napenda hivi. Kuna wengine ndo kama kazi zetu. Unajua zile kuna madem kibao. Utafuta namba ngapi ndugu yangu? Utafuta message ngapi? Neno siku unafuta futa, mkeo anakuambia ah, wewe kila siku unafuta futa.
Labda zungumza na Sarah, zungumza na Sarah kidogo baada ya kupigiwa video call. Sarah wa Harmonize baada ya kupigiwa video call.
Nimekuambia hivi, sitaki kumzungumzia mbungo. Bora nimzungumzie Uwoya. Wolper.
Harmonize amezungumzia Sarah amepigana video call.
Sasa Harmonize sio dingano. Yale mapenzi binafsi.
Ndoa inarudi.
Hamna ndoa pale. Pale ndoa hamna.
Kwa hiyo inaishia video call.
Mnajua Harmonize wapi anaenda. Na mnajua wapi Harmonize pozo lake la moyo lipo. Mwataka kumtoa kwenye nini? Kwenye kiss ndio?
Bwana
sisi tunamhitaji sisi kwenye maisha yetu ni Mobeto. Mama bango atawekewa yeye. Kama Harmonize akasema kila simu ya Mwanakonde aweke juu hapo picha ya Mobeto, tunaweka mashabiki wote. Kila mwanashabiki wa Konde Gang shati yake huko nyuma abandike picha ya Mobeto mimi wa kwanza. Kuanzia ghetto mpaka kwenye usafiri wangu mpaka ofisini, picha zinakuwepo. Ila unanitajia hapa, naomba tafadhali, tafadhali.
Kwa hiyo Mobeto atawekewa bango.
Tafadhali. Tafadhali. Pale pale. Pale pale. Tukiwa na jambo letu tunarudi wapi? Pale pale kwenye bango letu. Hatubadilishi mabango sisi. Pale pale kwenye mkusanyiko wa watu wengi mchana, usiku, asubuhi ndo bango linakaa pale pale. Ila ukinitajia Sarah, ukinitajia na watu wengine watu tunavunjana heshima. Hayo matapisha hayo. Yeye kama yeye ndo amemtafuta. Dingano kama Dingano siwezi kumzungumzia yeye.
Bwana,
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?